Kwende huko kabisa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nani, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, mzee wetu wa kutafuta amani.
Si tunajuana? Si tulikuwa hapa hapa wakati nilipeleka watu 5,000 kwa deputy president, tukasimama hapa na hii, Your Excellency, hii watu ni wazuri. Mimi nilifika hapa siku hiyo nikapewa mlisiki na nikapewa ya kubeba. You are very generous. Mungu awabariki sana. Lakini mimi ningeomba hii mambo ya mtu mnataja taja wachaneni naye. Mnaleta mtu jina ambaye hako. Mtu kama hakuna mnatajia nini? Eh? Hiyo ni kama mtu unajua hata akiingia kwa bibi yako hakuna kitu. Hakuna kitu iko hapo. Si mnajua? Hii hakuna kitu. Hii mtu kisafika ile kitu inaitwa menopause. Unajua menopause? Politically in the bed is finished. Sasa mnasumbua watu na ndume ambaye hawezi fanya kitu ya nini? Tumwachane na hiyo maneno. Si tuzungumze mambo ya maendeleo? Mambo ya maendeleo, kwa sababu hiyo ndio kitu ya muhimu. Na mnajua hapa tuko na general yetu ya Mau Mau. Si mnajua namna hiyo? Na mimi mnafikiri niko wapi? Si niko hapo hapo. Sasa hiyo mtu siku hiyo alikuwa na nguvu kidogo, nilifukuza na kumi nikiwa peke yangu. Si mnajua namna hiyo? Na rafiki yake huyo akaniweka ndani Pangani 6, si ndio? Mimi nimeenda safari mrefu sana. Lakini mimi nasikia mkizungumza zungumza, oh, Ngunjiri iko wapi? Ngunjiri amesahaulika. Nani amesema nisahaulika? Mimi sitaki juu huko, nataka hapa chini ya kukata na msumeno. Si ndio namna hiyo? Hapana, enda juu kwa miti watu yote, watu wengine nakaa wapi? Na mimi napasua, mnaona tu miti nafanya kwap kwap, hiyo nakwisha nini? Nakwisha maana namna hiyo. Na hii watu wananichunga. Rais wetu ananichunga na ananijua na ananipenda. General wetu wa Mau Mau ananijua na ananipenda. Koti moja naye hapa ni nyumbani. Na kama unatafutia mkubwa wetu kashamba, lazima na mimi hapo kidogo kwa kando, tafutia mimi nikae hapo kidogo. Sasa namna hiyo ili tufanye kazi, ama hamunipendi? Mnapenda hiyo? Nikuje hapa. Mimi tahama haki ya Mungu, tahama na kumi nikuje hapa. Nikae na nyinyi. Hii kijana yetu naitwa Balala huyu. Asante sana. Thank you, Your Excellency, kwa kuchagua kijana ambaye unajua hatuna ukabila. Sisi iko ukabila kweli? Hakuna ukabila. Kutuwekea huyu kijana atasaidia sisi. Iko mtu mmoja ya UDM huko ya Azimio analukaluka na wanafanana na huyu. Sasa vile wameambiwa na kubwa, tunangoja kwa runinga. Tunataka kama media mko hapa, weka hiyo mtu ya Nairobi hiyo naitwa Secretary General na mweke kijana yetu. Muone moto ikiwaka. Si namna hiyo? Muone moto ikifanya nini? Ikiwaka. Wewe General, wewe pumzika, tuko na wewe, kazi tunafanya pamoja na msijali na munipe maombi. Jumatatu mimi iko kwa interview. Ili nipate kama madaraka kidogo. Si ndio? Mtaombea mimi? Mtaombea mimi? Ni wangapi wanataka nipate madaraka? Wachukue mkono juu. Basi, Your Excellency, hao wamepitisha, hakuna kupingwa tena. Hiyo mambo imeisha.
Asante. Haya, tuko na waziri wetu wa zamani, kiongozi wetu Waziri Richard Echesa.